Kwa hivyo hiyo ni kuwekelewa, unataka kusema umewekelewa?
Nimeenda kwao
Eh?
Wakaniambia
Wacha kelele.
Yeye
Wacha kudanganya wewe.
siwezi danganya.
Hii taa uliiba wapi? Ulikuwa na nani? Sema wenye ulikuwa nao kwa sababu
Mimi nilikuwa peke yangu.
sema wenye ulikuwa nao.
Peke yangu hata saa 2, saa 3 nilitoka hiyo road.
We, unataka nikuachilie kwa wananchi sasa wakufanyie ile kitu? Sema ukweli, niko hapa nitakusaidia.
Mimi nilikuwa peke yangu ndio maana
Wenye uliiba nao walikuwa wapi?
mimi hakuna mtu.
Wenye uliiba nao wako wapi?
Hii gunia ndio ukinushi na
Boss, hii ni security light na imekuwa fundraise. Hii si ni light hii. Hii si ni light. Yeah. Hii ni light. Sasa acha nikwambie ile kitu iko mpaka CCTV footage ziko zinaonyesha.
Wallahi naweza
Eh? We, hii tabia ya kuiba. Uliiba na nani?
hii sio
Nafasi aongerezwe.
Nyamaza.
Eh? Ati? Unajua mwizi akubalingi.
Ningekuwa mimi singejipeleka station. Mimi nilienda hii station.
Station gani? Ulifika aje hapa kama ulienda station?
Juu hapo walikuwa wamefunga, hao watu wa boda ndio wakanibeba wakikuja hii, wakikuja huku.
Ulikuwa umebeba hii kitu?
Sikuwa nimebeba kitu.
Ulikuwa umeivunja?
Mimi nilikuwa hivi.
We.
Hii kubebwa ni hao masoja ndio wameenda wakaleta hadi hapa.
Sio tu we soja nani ali eye witness mwenye alimuona? Ilikuwa aje?
Mimi sikuona, nilikuja tu nikapata.
Eh? What happened?
Mimi naitwa James.
Eh.
Mimi
Hmm?
Watoto songa nyuma kidogo tafadhali.
Aha.
sasa
Mwache kelele kidogo.
kuna maskari wawili na mimi na mwingine.
We watoto, mnyamaze, mtoke muende shule msome, ama mnataka kuwa wezi?
Mtachapwa hapa, mtoke hapa.
Wewe watoto tokeni hapo.
Eh?
Watoto watoke.
Sawa, msonge hivi, msonge hivi. Msonge hivi, msonge pole hivi. Aha.
Sasa kuna unaona ile gate, kuna askari hapo hapo na kuna mwingine ako mwisho wa hizo manyumba imeshikana na hiyo gate. So kuna gate iko pale. Sasa kuna askari alikuwa pale, mimi nilikuwa hapo kwa hiyo ofisi, hiyo ndio ofisi yangu.
Yeah.
Sasa yule askari kitu saa 6 akanipigia simu akaniambia hapo kwa gate usiku, kuna hapo kwa gate kuna watu wamepanda ukuta na kuna kitu inalia pale kama kitu inakatwa.
Sasa mchana, usiku, aha.
Okay, nikamwambia nikachukua askari moja na torch tukaenda. Sasa unaona hizi street light wamekata zote haziwaki.
Wamekata hii street lighting zote.
Sasa hii ndio ilikuwa imebaki peke yake na inamulika, iko juu ya ukuta yetu. Sasa inamulika ndani na nje. Sasa walipanda ukuta, unaona hii ndio walikata juu kwanza, ndio taa ikasimika. Sasa huyo askari akasense kwa nini hii taa imesimika na akasikia kitu kianguka. Kumbe ni hii wenye wamekata, ndio imeangukia hapo karibu hapo kwa gate.
Hii yenye wamekata.
Sasa sisi kwenda nikachukua maaskari wawili, alafu kuna hao vijana wa bodaboda walikuwa pale. Kumbe wakati tumeenda mbio wametuona, wakakuwa wanaangalia nini hao watu wameendea.
Wakakimbia.
Sasa hawa jamaa unajua wao wako kwa giza, sisi tuko kwa mwangaza pande hii wanatuona tukikuja. Huyu hapo kwa gate kuna nyasi,
Unaona hata venye amevaa tu hii ni
hapo kwa gate kuna nyasi. Huyu akalala chini kabisa kama nyoka, kama nyoka kabisa.
Kalala kwa nyasi kama nyoka.
Sasa kulala hao wawili na wao wakaruka pande ile. Sasa wao wawili kuruka pande ile. Sasa mimi ndio nilikuwa mbele, huyu jamaa mwenzangu alikuwa nyuma. Sasa nikapita nikamulika, nikamulika, unajua kuna giza hapo. Kumulika kumulika, hadi naangalia nyuma, jamaa huyo akaamuka.
Sasa wakati tulimuuliza alisema yeye alidhani hawa ni mapolisi.
Mm.
Akaamuka akakimbia mbio. Kutoka pale
Na alikuwa mahali hii taa imeangushwa.
alikuwa hapo chini.
Mm. Nzuri.
Uko salama?
Ah. Yeah.
Alikuwa hapo mahali hiyo taa.
Mm. Sasa wacha tusikize hii.
Unafanya kazi mzuri, nimekuona mara mingi.
Yeah. Sasa asante. Mm.
Karibu.
Thank you.
Sasa mimi naitwa Abdullahi.
Sawa Abdullahi. Okay.
Acha niende sasa.
Sasa kiongozi.
Mimi nataka nione hapo kwa
Watu wa nyumbani wamekuona.
Sawa sawa.
Sasa unaona alikuwa amelala chini hapo kama nyoka, nao wawili au wengine wawili nao wakavuka barabara
Sawa. Mm.
Mnanisukuma wewe.
Mm.
wakawa wanatuona.
Mm.
Sasa ndio huyu mmoja tukamkimbiza.
Mm. Huyu sasa.
Huyu sasa akachomoka mbio kufika pale kuna kijana ya boda boda alikuwa pale.
Mm. Wewe nataka kuangalia hapa. Mm.
Kuna kitu alikuwa nacho kama kisu, akamuinulia hivi.
Mm. Mm. Huyu.
Huyu akamuinulia hivi.
Mm.
Sasa huyu jamaa hakumuondokea.
Mm.
Akamshika tena akamwangusha chini.
Eh.
Na wale boda boda wengine walikuwa pande hiyo nao wakamzingira.
Mm. Eh.
Ndio tukamshika sasa.
We, si ulikuwa unakimbia ukapigwa?
Wamenipata nikiwa nimekaa hiyo
Wewe, unajua wezi mnajuanga vile mna haki. Si ulipigwa, ulikuwa na kisu, hiyo kisu ulikuwa nayo ilienda wapi?
sikuwa na kisu, mimi nimejipeleka mpaka post.
Wewe, huyu mtu mlimshikia wapi?
Ni nimepata hiyo
Hapo kwa mosque.
hapo post, kwa kiti ya
Hapo kwa mosque.
Kutoka huko hata kamera hapa iko hata
post ilikuwa hapo nje.
Wewe, kuna CCTV footage inaonyesha ukikimbia. Ulikuwa unakimbia nini?
Sasa unaona venye wamesema wezi wezi.
Wewe ulikuwa umelala chini, mahali taa ilikuwa inakatwa.
Venye watu wamesema wezi wezi.
Unajua we unataka tuache wananchi wakushughulikie? Unataka uanze safari kwenda Sayuni mapema? Hebu niletee maji ya kunywa sababu apate nguvu ya kuongea. We, acha nikupee maji ukunywe. Unaona hii kichwa venye umegongwa hapa imefura saidi moja. Ilikuwa ni safari ya kwenda, wifi ilikuwa inazimwa. Eh? Na unajua ndio watu wameiba, au watu wanaibanga, wanaona wanauza kama scrap.
Hai chuma.
Eh. Hmm? Ha? We. Nataka utuambie ukweli. Nataka nikupatie maji na kusema wale ulikuwa nao kama wasemi
Mara ya kwanza nikishikwa wameniambia
waambie ukweli wenye ulikuwa nao, otherwise we tutakuzimia wifi.
nilikuwa naingia kwa wakaniambia nilikuwa naingia kwa site. Nikamwambia endeni tu hapo penye.
Wewe unataka tukuzimie wifi? Unataka uzimiwe wifi? Eh? Unataka wananchi wakuzimie wifi? Niondoke wakuzimie wifi? Eh? Niondoke wakuzimie wifi? Sawa, shika hii maji ukunywe na utuambie ukweli. Sawa? Hii ni is a sign ya kukuambia kwamba wewe ni mali ya serikali na serikali itakupeleka Kamiti. But kabla uende Kamiti ndio ujisaidie. Mambo ni mawili. Sema wenye ulikuwa nao nikusaidie uende nyumbani. Usipowasema utaenda Kamiti. Choose moja. Si hata umeona umevaa nguo ya apron ya kwenda kung'oa. Huyo ni wale watu wa nini? Huyo ni fundi wa welder. Umeona hata wenye umevaa hebu inuka juu. Eh? Ah, msifungue. Si umeona amevaa mpaka apron ya kazi? Eh? Ya welder. Wacha vipindi wewe. Wewe ni mwizi. Eh? Eh? Mpaka hii uko nayo. Hiyo ulikuwa unafanyia nini? Hii si ndio ya kukata ulikuwa nayo tool of work wewe? Eh? Hii ni ya nini hii? Sasa unataka kunidanganya na mimi mwenye nakujua. Shika hii maji, a good sign, uongee tukusaidie. Eh? Ukunywe maji. Hii ndio tule alikuwa anaiba nayo. Wamekata street lighting nayo. Alafu anaweza kujifanya hapa. Nairobi iko kwa giza kwa sababu ya watu kama wewe. Eh? Hmm? Eh, unajua watu wangekupeleka Sayuni na hii. Unataka uzimiwe wifi saa hii? Eh? Ama unataka uconnectiwe na wifi ya Sayuni? We, mimi nimekuja hapa, mambo ni mawili. Wanga anasaidia watu wana reform. Eh? Maliza hii maji, utuambie mwenye ulikuwa na yeye saa hii. Ukiwataja wote au wezi na tukusamee. Usipowataja utaenda Kamiti. Na raundi hii unaona hii vandalism ya government resources miaka 5 haiwezi enda chini ya miaka 5.
Boss.
Eh? Sawa?
Unaona hata hawajakusalimia vizuri hapa. Hii si ni kugongwa umegongwa? Hizi ni kugongwa umegongwa? Na hujasalimiwa vizuri. Sawa. Si umekunywa maji? Eh? Sawa, shika hii exhibit yako. Sasa ndio hii, nataka tuambie wale wezi ulikuwa unaiba nao. Waseme moja kwa moja, nitakusamea saa hii. Usipowasema nitakuachia kwa wananchi. Sema tu kweli ya Mungu ikuset free. Ulikuwa unaiba peke yako?
Boss, susonge.
Kwa watu wengi, kitu ya kwanza hii chuma tungebeba tungepeleka mbali.
Wewe sikiza. Acha kunicheza vipindi hapa. Eh? Hili ndio hii ni kitambulisho yako.
Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu.
Onyiego Evans Owino. Kijana wa Homa Bay. Eh? Rangwe. West Game. Huko West Game mbona ulitoka West Game ukuje kuiba Nairobi? Lakini wakati ilikosa sasa ukabeba hii tool of work umekuja kuiba light. Nataka useme hivi ndugu, wenye ulikuwa nao waseme saa hii tukusamee.
Na mimi nilikuwa
We admit wenye ulikuwa uliiba peke yako. Ulikuwa peke yako. Admit wenye ulikuwa nao wote saa hii tukusamee. Unajua mwizi unakufanga hii kiapo mnakula.
peke yangu.
We hii kiapo mlikula, mnakulanga kiapo wezi ati ukishika useme wenzako.
Sema mimi nilikuwa natembea
Eh? We boss. Unajua saa hii mlikuwa watatu. Hebu taja hao wawili saa hii tukumalize, tukusamee, tukufungue kamba uende. Wataje saa hii tukufungue uende. We ndugu, mimi nataka nikusaidie.
siwezi nikatetea. Ndio nakwambia hata kama nikusaidia, nilikuwa peke yangu.
Uliiba peke yako.
Ndio maana hii kazi
We, haikufanyika kwa sababu ulikuwa peke yako.
nilikuwa peke yangu.
Umesikia ameadmit alikuwa peke yake ndio maana haikufanyika. Tunataka tukusamee.
Nilikuwa peke yangu.
Sema wenye ulikuwa nao tukusamee. Hao watu wote hivi tutakusamea au wezi wengine tuwaendee.
Peke yangu.
We ndugu, unataka nisonge kando kamera isongeze nikuachie raia?
Nakwambia nilikuwa peke yangu.
Unataka nikuachie raia? Nikikuachia raia lazima utaongea. Umesikia ndio hao wamesema nikuachie. So hebu admit sahi ulikuwa na nani sahi usizimie wifi? Unataka uzimiwe wifi? Unataka uzimiwe wifi? Eh? Songa nyuma, songa nyuma watoto. Unataka uzimiwe wifi? Sawa, tuambie ulikuwa na nani? Eh? Tuambie ulikuwa na nani? Wewe acha kutetea wezi wenzako. Hawawezi kukulipia cash bail. Tunataka tumalize hii kitu saa hii. Wewe utazimiwa wifi ndugu. Wewe watoto, hebu songeni hivi, enda mkasome. Enda msome msikuje kuwa wezi.
Enda ukasome. Enda ukasome.
We. Oh, habari yenu?
Nzuri sana.
Oh, nyinyi mmekuja? Huyu ndio ameiba hii street light. Wameiba zote hii route. Unaona hata kuna tool of work. Hebu hiyo nini yako? Sasa hii unafanyianga wapi kazi? Workshop iko wapi? Hii ni workshop ni kwa barabara.
Alikuwa anapeleka wapi?
Eh?
Niaje?
We.
Unaitwa nani?
Inaitwa Evans.
Eh?
Evans Onyiego.
Mwenye? Mwenyeko. Wewe ni Mkisii?
Onyiego Evans. Ah, ni Jaluo kutoka Homa Bay.
Jaluo. Na unaishi wapi Nairobi?
Mimi naishi hapo hiyo kiwanja iko eka.
Wapi Eko Eka? Karibu na Eka Hotel?
Hapo kiwanja iko hapo eka.
Kiwanja tu.
Unaishi na nani?
Na sasa hii kitu ulikuwa unapeleka wapi? Hmm?
Nataka kupata kidogo niende niuze.
Eh? Ate?
Hakuna mtu atakuua.
Nilikuwa peke yangu.
Utaenda Homa Bay. Tutakulipia fare utoke uende nyumbani.
Nilikuwa peke yangu. Kama unaweza nisaidia Mosira nirudi nyumbani.
Sasa tutakusaidia kama usemi hao wengine. Wataje hapa. Okay, taja wezi wenzako saizi.
Mambo.
Wataje saa hii tutakusaidia uende nyumbani.
Niko poa, nashukuru.
Wataje tu wale wezi mwenye mnaibanga nao chuma.
Ah, niko huko South B mimi.
Mtu tunakuanga na yeye karibu.
Eh.
Wale wezi unaibanga nao wataje. Wenye ulikuwa nao usiku wao vijana watatu. Hawatakupata.
Nilikuwa peke yangu. Sikiza.
Nilikuwa peke yangu.
So ulikuwa unaiba peke yako. Hii ndio ulikuwa unatumia.
Hii ndio nilikuwa natumia.
So hii taa unauzanga wapi ukiiba?
Kwa compliance.
Nikitaka naenda naichoma.
Alafu ukishachoma?
Hiyo kala. Naipeleka huko Landmawe huko kwa
Kwa Kimu. Kimu ndiye ananunuanga?
Lakini lazima ananiambia lazima ichomwe hadi change.
Ichomwe ndio change color ndio ukipeleka isionekane na yeye. So Kimu ako Land Mawe. Mavijana wote wakiiba mali ya serikali wanapelekanga huko kwa Kimu. Ya source Land Mawe. Utatupeleka huko?
Anaweza nifanyia vibaya.
Eh? Hawezi kufanya chochote. Mimi na kurescue uende Homa Bay saa hii. Wewe,
Songeni kando.
Hebu tokeni. Tufungulie hapa hii kamba. Na tunataka wezi wote wa scrap wajue kwamba tuko na mkono mrefu. Wewe, kila mtu asonge nyuma.
Wewe, twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma.
Enda kwa legal ya bibi.
Songa, songa kidogo. Chief, chief.
Oya. Ken. Huh?
Ade?
Sasa tunaenda brief hapa.
Swale. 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 Ambia chief. Nini kuna venye ameacha mahali pakuwa exposed, so aangalie. Akuwe aangalie sana.
Enda msome. Ndio mkuje kuwa successful kwa maisha, sawa?
Ni ya chief inaonekana, kuna venye inaonekana.
Aje, wezi wanaiba.
Nishaambia Swale. Nishaambia Swale amwambie.
Angezimiwa wifi ya
Sasa hii ni jurisdiction yao.
Yeah. Nipatie jamaa nipeane brief hapa na yeye.
Ah, wewe wacha, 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 wacha.
I'm just
Uko kwa live, you should not be in the live.
Nipatie dakika moja tu akiwa hivyo.
I know, I just
Don't touch.
Wait, which one is the shut button? Which one is the shut button?
Nipatie, wewe songeni, songeni sasa nipeane brief yangu.
Wewe.
I'm just seeing.
Don't touch, please.
I'm not touching any button.
Mtu nipeane brief hapa.
Okay, I'm not touching.
Wewe tokeni hivi.
This is news now. It's going to be on. It's going to be on. It's going to be on.
Sawa.
Sawa, tokeni basi hivi.
Nini sijui nani anatuwekea barua ama
So hizo zote mtazibeba aje hizi?
Haya, alafu wale watu waliwapata.
Hey, soja. Station iko mbali?
Huyu hapa tu.
Eh?
Hapa chini tu hapa.
So hawa soja wanaweza wasaidia wabebe hii.
Alafu tuende tuandike statement kwanza.
Na ule supervisor mwenye alikuwa usiku.
Sawa.
Sasa so ukiangalia hapa kuna ndugu ambaye alikuwa anajaribu kuiba. These are street lights hapa South B, na wameiba nyingi sana. Kisha wakiiba huwa wanazipeleka wanauza kwa scrap metal dealers. Na kwa sasa huyu siku zake zilifika mapema. Ukiangalia this a whole street lighting light. Hebu tokeni hivi. Wewe songeni hivi. So maafisa wetu wameweza kumchukua, na nataka kuambia wale wezi wa street lighting, wale wanaiba government installations, wanaenda wanauza kama scrap metal. Serikali iko na mkono mrefu na mtafikiwa. So nobody is allowed to vandalize any security or government installation. That's a crime, and whoever, those who support this crime, especially those who buy from these street families, just know that you are also criminals, you are also thieves, and you are the enablers of the crime, and you will also be arrested. Watoto, niaje? Mwende msome kwa bidii. Sawa?
Sir, one question. One question. What about the three other people that were helping him steal this pole?
The two other people.
The three other.
The three other.
They run. But this guy's.
They will be arrested.
Okay, I hope you find them. Have a good day.
Hawa ni watoto wetu wa hapa South C. South B. Sasa enda msome kwa bidii. Oh, mnataka kuingia hapa?
IG wakala ki.
Sawa, hiyo ni yake.
Nikupe.
Patie TikTok na yes. Kwa wale ambao mnanitizama hapa ni South C. Mahala ambapo tumeweza kushika mwizi ambaye ameiba security lighting. Na hawa wezi wamezoea, hawa vijana wamezoea, wanaiba wanaenda wanauza kama scrap metal. Nataka kuambia wale wananunua hizi scrap kwamba hata nyinyi wakati wenu umefika. Your days are numbered. All the thieves of scrap metal, your days are numbered. Kwa sababu Nairobi iko giza, na hii giza imeletwa na hawa wezi wa scrap. So if we keep quiet, Nairobi will be turned to become a den of thieves, and we have to end this right now. Kama unajua scrap metal dealer ambaye ananunua scrap kutoka kwa street families, naomba muweze kutupigia ripoti, mtupatie location, wote tutawachukua, wote tutawakujia. Wakati wao imefika sasa, na hakuna yeyote anaruhusiwa kuiba mali ya umma. Hii mali wanaiba ni yenu wananchi, na hawa wezi hatutawaachilia. Serikali iko na mkono mrefu, tutawashika wote na watafikishwa kotini.
Hiyo ID yake uko nayo?
Nimepea huyo askari wetu huyo.
Oh, wako nayo? Sawa, wacha tu watoto hapa nyuma.
Sawa, organize iende huko na huyo mtu akanyaga kotini.
Kesho. Sawa.
Sawa. So we shall continue ensuring that thieves have no room in Nairobi. We shall not be compromised. And he will be taken to court. He was not alone. Na ule mwenye ananunua kutoka kwake pia atashikwa, watapelekwa kotini wote. Because these are a norm that is being developed by these people. Yaani watu wanaiba wanaona tu ni kawaida kuiba. Kuiba imekuwa ni kawaida. Bora umeiba mali ya serikali imekuwa ni kawaida. Wanaona wacha waibe tu. It has become a norm. And this is the last time we want to see this happening. This is the last time we want to see this happening. Sasa? Okay, fiti. Sasa. Yeah. So, wale ambao mnanitizama, hii shida yote ya vijana kuiba inaweza kuwa solved. First, vijana, location South B, location ni South B. Wameiba street lighting zote, sasa iko giza. Location South B. Hii shida ya vijana kuiba, especially vijana wanamaliza form 4 wanaenda direct to the university. There is need to have now NYS in the 47 counties. Unajua tukiwa na NYS in the 47 counties, vijana wakimaliza form 4, hawa vijana wanamaliza form 4 watoto wanaenda NYS. Mtoto akimaliza form 4 anaenda NYS. Akishaenda NYS anatrainiwa basic life skills like how to survive without a job. Wafunzwe kuwa plumbers, wafunzwe kuwa electricians, wafunzwe kuwa mechanics, yani these basics, so that wakimaliza shule, na pia wafunzwe mjengo, ufundi na mjengo, so that wakimaliza degree, kwa sababu degree, yes, you can have that degree but no job. That is like a piece of paper in your house and you don't have any skills. But once you have gone through NYS training, which is compulsory for all Form 4 school leavers before they join the university, after the university, they'll be able to sustain their lives without a job. They can be doing manual work. Watauza hata chai. Sasa manual work inafanywa na foreigners, vijana wa kutoka nchi jirani kama Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Somalia, Ethiopia. Wanakuja Kenya, wanapata green pasture, wanafanya kazi ya mjengo, wanafanya kazi ya kinyozi, wengine wanafanya kazi ya nyumba. So you find that our boys, our sons, our daughters, they don't want to do this work. Wanaona hiyo ni kazi ya maskini, ati wao wamesoma wako na degree, but they don't know you start somewhere. And if we empower our young people, we'll not have a situation whereby our young people will be running to Tanzania mahali Suluhu. Mama Suluhu alifukuza vijana wetu akasema kazi ya mkono na hizi manual work ifanywe na Watanzania. So hata sisi tutakuwa na opportunity vijana wetu wafanye kazi hiyo, kazi ya mkono ifanywe na vijana wetu. Lakini kwa sababu vijana wetu sasa wote wamesoma, kila mtu ako na degree, wanataka manual work, hatuwezi sema vijana wa nchi jirani waondoke ati wetu wafanye na wetu hawako. So my appeal is that let there be NYS in the 47 counties that can accommodate all Form 4 school leavers before they join the university. They have to undergo through NYS training to be taught on basic life skills, on how to survive even after the university without a job, to be taught on how to behave, discipline, because most of them after high school, they feel now they have become fathers and mothers. So once we do that, we will be able to have a productive young generation. And this is what members of parliament should be doing.
Members of parliament should be advocating for such things so that we protect our young generation, our youths, wakuwe equipped with life skills, life basic skills. Ama mnasemaje majamaa? Kwa sababu vijana siku hizi wako idle, wamegraduate, hawajui hata mjengo, anataka tu simu yake. Wengi wameingia online ni kuiba, wanaiba. Hii forex kazi yao ni kuiba tu, ni kunyorosha watu, ni kunyorosha watu. Wengine wanauza fake items online, wanaibia watu tu, wananyanyasa maskini wenzao. So ndio tumalize hii wizi, tupunguze hii crime. Lazima vijana wafunze basic life skills on how to survive without a job. Wakuwe electricians, wakuwe plumbers, so that mtu akifanya kazi hata siku apate 500 yake 1000, mjengo itapata vijana wetu wafanye. Instead sasa tumeachia mjengo inafanywa na foreigners, kazi za mkono zinafanywa na foreigners. So our young people are just there underutilized, na wanataka tu soft life ya kukunywa pombe, kutumia mihadarati, kuishi maisha soft, kuishi maisha London ambayo haipo. Haipo. So hii yote itasortiwa if our young people can really be ready to be mentored, and the government now, national government has the capacity to work with the county governments to set up NYS colleges. NYS to be devolved. Isikuwe tu Nairobi, ni Nanyuki ama ni wapi pale? Na Gilgil. Ikuwe Nairobi, ikuwe Kisumu, ikuwe Kajiado, ikuwe Turkana, ikuwe Northeastern, so that these young people can be equipped with these skills, because they need these basic life skills to survive without a job. But as long as our members of parliament, you are seated in parliament as investors, the young people will continue to suffer. Unajua mbona nawaita investors? Wanawaleteanga pesa baada ya miaka 5, viongozi wanawalisha, mnawachagua, wanaenda wanalala another 5 years wakirudisha pesa yao ile waliowekelea. Nyinyi mtabaki tu maskini, mtabaki mkiteseka, mtabaki mkiumia, na maisha itabaki tu ikiwalima kwa sababu mmeamua kuvote for investors. Watawa reduce, mtakuwa slaves. People have been reduced to slaves. You are now slaves to the leaders who should be your slave. A leader should be the one who is your servant. But they have reduced you to become their servants. Mnawabeg ndio mpate whatever that is your right. So, mi nataka kuambia hivi, hakuna kiongozi ambaye anatafuta kura anawaambia ati anaenda kuwafanyia kazi na ameletea pesa mkule. Huyo ni investor. Hiyo pesa mtakula, mumchague aende arudishe yake. Msicomplain, msilie ati kiongozi mlimchagua hapatikani. Si mlimkula pesa. Sasa kama mmemchagua na mlikula pesa, si ataenda kurudisha pesa yake? Na hiyo ndio maana tuko na umaskini. Na hii ndio maana mtazidi kulia, wengine mnaimba one term, wengine wanaimba two term. Mtakuwa na hii kwaya siku zote, hata after next election bado mtakuwa na another choir ambayo haina stanzas, iko tu na chorus bila stanzas, because you have opted to be reduced into beggars, into slaves by leaders you elected because they gave you money. You didn't elect leader who are willing to serve you. You elected people who gave you money. Kwa sababu ya tamaa mnateseka miaka 5. Kwa sababu ya tamaa mnateseka kwa miaka 5. Na mtazidi tu kuteseka. Nawaambia ukweli, mtazidi kuteseka mpende msipende, kwa kuchagua viongozi ambao ni investors. Leo hii kiongozi akuja ako na akili awaambie nichagueni mimi niende kuwafanyia development, sina pesa. Mnaanza kusema atu mkono mtupu haulambwi. Sasa si watawakula tu. Acha nimalizie hapo nikisema kwamba Mungu awabariki.